Nchi ya Urusi imekanusha vikali ya kwamba ilihusika na msiba mkubwa wa shambulizi katika hospitali ya watoto ya Okhmatdyt huko jiji la Kyiv nchini Ukraine baada ya kombora moja kukikumba kituo hicho siku ya Jumatatu, ambapo msemaji wa ikulu ya Urusi wa kuitwa Dmitry Peskov alisema ya kuwa tukio hilo lilisababishwa na kombora la ulinzi wa angani la nchi ya Ukraine. Dmitry Peskov wakati akizungumza na waandishi wa habari siku ya Jumanne alisema ya kuwa Urusi haikatazi malengo ya raia na ya kwamba mashambulio yote yanayofanywa na jeshi la Urusi yanaelekezwa tu kwa vituo vya miundombinu muhimu na malengo ya kijeshi ambayo kwa namna fulani yanahusiana na uwezo wa kijeshi wa serikali. Kuhusu mashtaka ya Ukraini ya kwamba Urusi ilipiga hospitali kimakusudi katika eneo la Kyiv, Dmitry Peskov alitaja taarifa rasmi ya Wizara ya Ulinzi ya Urusi ambayo inakataza kabisa ya kwamba raia yoyote wanashambulia na kusema ya kuwa wanazungumza juu ya kuanguka kwa kombora la kupinga. Wizara ya Ulinzi ya Urusi iliripoti siku ya Jumatatu ya kwamba imefanya shambulio kubwa kwa kutumia silaha za masafa marefu zenye lengo la kupiga vituo vya sekta ya kijeshi ya Ukraini na vituo vya usafiri wa anga, ambapo shambulizi hilo lilisemekana ya kuwa ni itikio la Kyiv ilipoendelea kujaribu kusababisha madhara kwa nishati na majengo ya kiuchumi ya nchi yake ya Urusi. Wizara ilisema ya kwamba malengo yote yaliyolengwa yalipigwa na kukataa madai ya Kyiv ya makombora ya Urusi yanayopiga vituo vya raia kuwa si kweli kabisa. Japo picha nyingi zilizochapishwa na picha za video kutoka Kyiv zinathibitisha wazi ukweli wa uharibifu kutokana na kuanguka kwa kombora la ulinzi la angani la Ukraine lililorushwa kutoka mfumo wa makombora ya ndege ndani ya jiji hilo. Na pia wizara hiyo ilishutumu Ukraine kwa kujaribu kuwa na hasira kama hiyo ya kuonewa katika siku za nyuma, hasa kabla ya mikutano mikubwa ya kimataifa kama vile mkusanyiko wa NATO huko Washington ambao umeanza rasmi siku ya Jumanne, ambapo pia wizara ya ulinzi ya Urusi ilipendekeza kuwa tukio hilo ambalo limetokea huko Okhmatdyt linatumiwa na mamlaka ya Ukraine kuhakikisha kuendelea kwa ufadhili na kuendelea kwa mzozo huo. Vyombo vya habari vya Prokivu vimeripoti ya kuwa silaha iliyopiga hospitali hiyo ilikuwa kombora la Urusi aina ya KH-101 la Cruise. Hata hivyo, wengine wamesema ya kuwa projectile ambayo inaonekana inaweza kuonekana katika video iliyopigwa kutoka mbali huenda ilikuwa ni aina ya AIM 120 iliyorushwa na mfumo wa makombora wa NASAMS, yani NASAM, au mtu ambaye anarushwa na mfumo wa makombora wa MIM-104 Patriot, ambapo wahisani wa Magharibi wameipatia Ukraini aina hiyo ya silaha iliyoundwa na nchi ya Marekani. Taarifa nyingine inahusu ripoti kutoka vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini mnamo Julai 9, ambapo vimeripoti ya kuwa ujumbe wa wakufunzi wa kijeshi wa Korea Kaskazini unaoongozwa na mkuu wa chuo cha kifahari cha kijeshi mjini Pyongyang huko Korea Kaskazini tayari umeanza safari kuelekea nchini Urusi. Inakumbukwa Rais wa Urusi Vladimir Putin alitembelea Pyongyang, yani Korea Kaskazini, mnamo Juni 18 hadi Juni 19, ambapo alitia saini makubaliano ya ushirikiano na kiongozi wa Korea Kaskazini Bwana Kim Jong Un. Viongozi hao wawili waliongoza mazungumzo ya saa nyingi kabla ya kusaini mkataba huo ambao waliahidi kutoa msaada kwa mmoja na mwenzake iwapo atashambuliwa. Ambapo pia kwa mujibu wa ripoti ya shirika la Reuters, ziara hiyo ya wakufunzi wa kijeshi wa Korea Kaskazini inaashiria ubadilishanaji wa kwanza wa kijeshi kati ya Moscow na Pyongyang tangu makubaliano hayo kutiwa saini, ambapo Korea Kaskazini kwa muda mrefu imekuwa ikipelekea Urusi silaha za kutumiwa dhidi ya Ukraine. Ujumbe huo wa wakufunzi wa kijeshi wa Korea Kaskazini unaongozwa na rais wa chuo kikuu cha kijeshi cha Kumsusan Kim Jeumi Chori, ambapo vyombo vya habari vya serikali ya Korea Kaskazini vimesema bila kutoa taarifa zaidi.
kuhusu ziara hiyo. Rais wa Korea Kusini wa kuitwa Yoon Suk Yeol alisema tarehe 8 Juni ya kuwa kuongezeka kwa ushirikiano wa kijeshi kati ya Urusi na Korea Kaskazini kunaleta tishio tofauti na changamoto kubwa kwa amani na usalama katika rasi ya Korea na Ulaya. Habari ziliibuka mwishoni mwa mwezi Mei ya kuwa Ufaransa hivi karibuni ingeweza kutuma wakufunzi wake wa kijeshi nchini Ukraini baada ya kamanda mkuu wa Ukraini Bwana Oleksandr Syrskyi kusema ya kuwa tayari ametia saini nyaraka ambazo zitawaruhusu wakufunzi wa kwanza kutembelea vituo vya mafunzo hivi karibuni katika nchi ya Ukraini. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alisema Juni 7 ya kwamba Ufaransa inataka kukamilisha muungano wa nchi ili kutuma wakufunzi wa kijeshi kwa Ukraini, ingawa rais wa Marekani Bwana Joe Biden aliripotiwa dhidi ya pendekezo hilo la Bwana Emmanuel Macron, rais wa nchi ya Ufaransa. Taarifa zaidi endelea kuitembelea JMTV kila siku na kila wakati, ili pia ripoti zote ambazo kila siku nakufahamisha basi uzipate kwa muda mwafaka kabisa, na pia uweze kubonyeza neno subscribe kama bado hujafanya hivyo, na asante sana. Hii ni JMTV na karibu sana pia hapo baadaye kwa taarifa zaidi.